Nairobi. Mara nyingi yeye hujitokeza kijasiri kulalamikia maovu anayoyaona serikalini. Katika mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya Look Up, Kamau amefichua kuwa yeye ni baba wa watoto wawili ambaye ameghadhabishwa na hali ya kisiasa nchini na akaamua kupaza sauti yake kila anapopata nafasi hiyo.
Naam, nipo katika mji mkuu wa Nairobi ambapo nimekuja kukutana na jamaa mmoja ambaye ni mwanaharakati ambaye amegonga vichwa vya habari kwa kuwa kila wakati ambapo kuna hafla ya kitaifa kama hivi juzi kulikuwa na mkutano kati ya wagombea urais na tume ile ya IEBC, na jamaa huyu ambaye ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za kibinadamu huwa anajitokeza mara nyingi katika mikutano hiyo kulalamika na kupeleka malalamishi yake, mara nyingi akisema kwamba hali ya uongozi na hali ya maisha ya Wakenya wengi nchini haimridhishi.
Mimi kwa majina naitwa Julius Kamau Kimani.
Okay.
Mimi ni Mkenya na ninafanya kazi hapa town, ama hawker actually.
Okay.
Hapa town hapa ndio na hawk vitu zangu, nauza nguo za mtumba.
Mwezi mmoja hivi uliopita kulikuwa na hafla ya Bomas ambapo wewe ulifika hapo na ukafika, ulikuwa umebeba kibango ukimwonyesha yule mwenyekiti wa IEBC Chebukati, lakini baadaye uliweza kuondolewa. Ulikuwa umeendea nini Bomas?
Actually, I have a message for this nation.
Okay.
I think it would be very risky to hold an election in this country at this time. Kwa hivyo ninaonelea niko na hiyo message na ni venye watu wamekataa kunielewa.
Na kwa nini kila wakati unapotaka kupitisha huo ujumbe, hiyo message yako, kwa nini unachagua hizi hafla ambazo hawa viongozi wa ngazi za juu kama wakati ulienda Windsor Hotel, Chebukati alikuwepo, Raila Odinga alikuwepo, ulipoenda Bomas wale wagombea wengine wa urais pia walikuwa wamehudhuria. Kwa nini huwa unachagua hafla na maeneo ambayo hawa viongozi wa ngazi za juu wapo kupeleka ujumbe wako?
Okay, kwanza kuna kitu moja imeniudhi sana.
Okay.
Okay, because as I said, mi ni hawker hapa tao na inajulikana venye hawker tu watu wetu walikuwa treated hapa tao. Kuna watu wetu waliuawa, vitu zetu zikachomwa, mambo nyingi sana, so many injustices zikafanyika kwa watu wetu wanaitwa hawkers. So we have been looking for justice. Venye watu walianza kuuawa huku na kanjo, wanadungwa na visu, polisi wanawapiga, wengine walikuwa wakashutiwa, wakauawa. So hizo vitu nimekuwa nikifuata from then, na hata nilikuwa na face kanjo, ninaenda nikibeba hizo maplacard, ninawaambia what you are doing is wrong, but nobody supported me.
Na Wakenya wengi wanashangaa huyu jamaa kwani haogopi? Sababu kila wakati unabebwa, kila wakati mwingine polisi wanakuchukua, mara unakamatwa, unaachiliwa, kwani uogopi?
Siogopi kamwe, hata sijaifikiria ati what will happen ama nitauawa ama anything like that, because people are dying everywhere.
Na wakati unapoenda ku confront hawa viongozi, kama ile siku ulifika Windsor, huwa unajipangaje? Kwanza unaingiaje katika hizo hafla? Tena unajuaje zinafanyika? Ujumbe ambao unaenda kufikisha, kama ile siku ulikuwa na ujumbe unaonekana ni kama umeupanga, unaupanga aje kabla uende? Unajipangaje kabla hujaenda?
By the way, I started as a preacher. I was preaching in the streets. So I started as a preacher, but then I saw all the injustices na nikajua this is a calling. Nikaona tunafaa kuongea about these injustices. Ile kujipanga ni kuandika kama placard. I can write a placard for a certain occasion.
Kuingia unaingiaje?
Okay, most of the time ninaendanga ninaingia, naweza tumia panya route. Saa ingine naweza ingia, unaweza pata watu wanaruhusiwa kuingia, unaingia. So most of the times, lakini most of the times we are locked out, unakuwa locked out. Una protest hapo nje in the hope that maybe Kenyans will hear.
Na hivi sasa next time tutakuona wapi?
Next time, like now ile kitu sasa iko mbele yetu ni Sabasaba. Hiyo ndio nataka sasa tukabiliane na hawa watu because ni lazima Tujaribu kuleta debate ambayo itafungua watu wetu macho.
Jamaa mjasiri zaidi yule atakush